Baki kuwa ndoto huku wasichana wengi wakikosa shule wakati wa kipindi chao cha hedhi. Akizungumza wakati Wasamaria Wema wakisambaza sodo katika shule ya msingi ya Chumvi, afisa wa afya Laikipia Kaskazini Franciscah Kimiri ametoa wito kwa kushirikishwa kwa wasichana na wavulana katika mazungumzo ya masuala ya afya ya hedhi ili kuondoa mila potovu na unyanyapaa kuhusu hedhi.
Kupata sana sana kwa hizo pads ya wasichana haikuwa kazi rahisi, kwa sababu tukijua kwanza katika jamii ni jamii ambayo wamelelewa katika maisha ya kutojua hizo vitu. Wazazi wao si watu ambao wanaelewa mambo ya pads ni nini. Alafu pia kupatikana katika jamii kama hii si rahisi sana, mpaka mtu utembee mahali kuko duka na mahali maduka ziko ni mbali sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba vile leo tumelete, wamefurahia sana, na tungeomba watu wengi sana wahusike sana kwa kusaidia maisha ya wasichana katika jamii ya wafugaji, kwa sababu ni watu ambaye kupata hizo pads si rahisi kwao.
Maana tumefanya lile jambo huwa tunaweza kufanya vizuri. Tumekuja hapa Chumvi, tumepea wasichana sodo kama mlivyosikia, tumewapea mafunzo, sababu mafunzo ni ya maana sana, na pia mtoto mvulana hajashwa nyuma, hata yeye tumemshughulikia na wamefurahi sana. Hatutaki kusisitiza tu wasichana peke yao, maana vijana nao wanasikia kama wako left out. Lakini leo pia wao tumewashughulikia, tumewapa mafunzo na kuna bidhaa zingine tumewapea pia zao na wamefurahia sana.
Tumekuja kuongea na wasichana kuhusu reproductive health na jinsi wanaweza pia kushughulikia hali yao katika hedhi ili waweze kuwa na afya bora katika maisha yao, waendelee kuwa.